Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, akawaleta duniani kwa ajili ya makusudi yake. Habari njema ni kwamba Mungu alimuumba mwanaume kama gari ambalo limebeba kusudi, halafu akamfanya mwanamke kuwa kama barabara inayopitisha gari lililobeba kusudi. Tanda. Narudia. Mwanaume alibebeshwa ndani mwake mbegu ya kusudi. Na Mungu anapozungumza na mwanaume huwa anazungumza na mwanaume kwa lugha ya kusudi. Na ndio maana hata Biblia ukiangalia vizuri wameandikwa wanaume, hawakuandikwa wanawake. Si kwa sababu wanawake sio muhimu, hapana. Wanawake ni muhimu, lakini Mungu akizungumza huwa haongei nao, huwa anaongea na mwanaume, kwa sababu mwanaume alipewa package, alipewa mzigo, akaambiwa na kubebesha ili zigo lifike salama mwisho wa safari. Halafu akasema si vema gari liwe halina barabara, nitalitengenezea barabara ili barabara ilisaidie gari ilitembee lifikishe. Ndipo Bwana akamtengeneza mwanamke ili awe barabara ya kupitisha gari lililobeba mzigo unaoitwa kusudi la Mungu. Ngoja nikwambie, barabara bila gari haiendi. Barabara bila gari, barabara haina umaana. Na gari bila barabara haliendi popote.